Sahlan wa marhaba popote pale ulipo, karibu katika habari zetu za Minazini TV awamu hii ya saa 11 saa zetu za Afrika Mashariki. Hii leo nimekuandalia sehemu ya kwanza ya makala ya janga la corona. Ungana nami mtangazaji wako Manueta. Ijumaa Machi 13 mwaka 2020, taifa la Kenya lilipigwa na butwaa baada ya kuripoti kisa cha kwanza cha kipenzi cha wengi corona. Ugonjwa huu ambao asili yake ni ya Uchina ulipenyezea Ujerumani, ukabisha hodi Marekani na kisha kuabiri ndege na kudunda nchini Kenya. Wengi wa Wakenya walichukulia ugonjwa huu kuwa kama mzaha, lakini chambilecho Waswahili, mzaha mzaha hutunga usaha. Ugonjwa huo uligeuka na kuwa adui wa wengi. Machi 15, kiongozi wa taifa alitoa amri kali ya kufungwa kwa taasisi zote za elimu, jambo ambalo lilipokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti na kuibua hisia na maswali chungu mzima miongoni mwa wanafunzi, hasa wa kidato cha kwanza ambao ndio kwanza walikuwa wanauonja utamu wa shule za upili, lakini nyama yao ikakatizwa mara moja kabla ya kuitafuna. Kufikia hapo sina la ziada, ila nataka kwenda kukunga unyunyu kisha kupata kopo la uji. Nitarudi na kukupasha mengi zaidi. Karibu tena. Wanakwetu walisalia kuniita Manueta Suru Junior. Tuendelee na makala yetu ya janga la corona. Watahiniwa nao hawakusazwa nyuma, kwani vichwa vyao vilikuwa vimetiwa maji tayari kwa kunyolewa. Wale wa darasa la 8 ambao walikuwa na matarajio mengi ya kujiunga na shule za upili pamoja na kuvalia sare mpya mwaka ujao, ndoto zao zilikatizwa mara moja baada ya Wizara ya Elimu kutangaza mitihani yote ya kitaifa kufanywa mwaka ujao. Wa kidato cha 4 nao hawakusalia nyuma, kwani nao waliongezewa mwaka moja mbele kuendelea kula githeri kila siku. Na hata wana kidato cha 4 hawakusazwa, kwani wataendelea kwenda reba almaarufu ribo, huku wakiendelea kupata top layer. Aidha, wale wa madarasa yaliyobakia wanazidi kupiga dua kila kukicha, wakimwomba Maulana shule zizidi kufungwa, ila wanachosahau ni kuwa dua ya kuku haimpati mwewe na dua ya mwewe haimpati kifaranga wala kunguru. Swali ni je, shule zitafunguliwa Septemba au la? Kwa taarifa hii na zinginezo mingi, tutembelee katika runinga uipendayo ya Minazini TV. Ungana nami Manueta katika sehemu ya pili ya makala ya janga la corona ifikapo siku ya Ijumaa. Sina mengi ila kutakia siku njema, ukiendelea kupambana na hali yako ya corona.